Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha leo hii nimeweza kufika Kaliua kwa ajili ya ajenda ya maendeleo. Ziara yangu ilianza siku ya tarehe 31, nilikuwepo mkoani Morogoro, na siku ya tarehe 1 nilikuwa mkoa wa Iringa, Mbeya na Songwe. Tarehe 2 tulikuwa Rukwa na wapambanaji wangu hawa, na tarehe 3 tulikuwa Katavi, tarehe 4 tulikuwa Kigoma, jana tulikuwa mkoa wa Kagera, tulikuwa Chato na mkoa wa Geita na wilaya ya Geita. Namshukuru Mwenyezi Mungu, jana usiku amenifikisha katika mkoa wa Tabora kwa lengo la kuja kukutana na watani wangu hapa Wanyamwezi wa Tabora. Ndugu zangu, naomba niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kipindi chote ambacho Watanzania wamempa dhamana, jukumu lake kubwa ni kuwahudumia Watanzania. Na mimi nikiwa msaidizi wake wa karibu ambaye ameniteua kuweza kuhudumu katika ofisi yake, ndio maana naona muda wote ninafika kuangalia miradi ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya wananchi wake waliompa dhamana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nishukuru sana na nishukuru hapa na Mtemi Mirambo upo hapa na timu yako, nimefarijika sana sana sana. Kikubwa zaidi, nimekuja ziara yangu kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini kabla sijafanya kazi ya ukaguzi, nimefarijika kwako mkuu wa mkoa kuniandalia hadhara hii ya watumishi, lakini sambamba na baadhi ya wananchi wa hapa Kaliua kwa lengo la kuambia yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyapanga na ameyakuwa akitekeleza katika kipindi chote hichi. Ndugu zangu wa Kaliua, naomba kwanza nipokee zile changamoto zote zilizosemwa hapa na mwenyekiti wa halmashauri na waheshimiwa wabunge wote, lakini binafsi naomba niwashukuru sana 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 wabunge wenu kule bungeni. Naomba niseme wazi, tunashirikiana vizuri sana wabunge wa Kaliua. Ukiachia yale ya kuzungumza, sarakasi za kuzungumza pale bungeni, lakini tukitoka pale wabunge wenu wote, naomba niseme ushirikiano umekuwa mkubwa, na mimi najua kwamba jambo hilo ndiyo jambo jema kwa halmashauri na wilaya ya Kaliua. Kwa hiyo niseme yale yaliyozungumzwa hapa naomba niyapokee yote kwa ujumla wake. Tutaenda kuyafanyia kazi kama tulivyokuwa tukiyafanyia kazi mambo mengine. Na hili Injinia Moga, hapa kuna salamu zilikuwa zinazungumzwa, ahadi ya Mheshimiwa Rais. Ukitoka hapa kesho, ajenda ya kwanza mwambie katibu mkuu, waziri ameelekeza Kaliua kuna maagizo ya Mheshimiwa Rais yaanze kufanyiwa kazi. Na maagizo hayo kwa kadri mtakavyoona inafaa yanagusa maeneo mawili, Kaliua mjini na Ulyankulu. Kwa hiyo fikisha salamu hizi kwa katibu mkuu ofisi ya Rais kesho kutwa Jumatatu, zifike ofisini kwake aweze akafanya mipango kabla rais wangu hajakuja katika kampeni huku. Kuna baadhi ya mambo nataka yawe yanaendelea kipindi hicho. Ile ajenda ya ambulance tumeisikia, sitaki kukuahidi kwa sababu katika waziri ambayo hapendi kutoa ahadi, mimi sipendi kutoa ahadi, isipokuwa nasema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutahangaikia. Kwa hiyo naomba niseme yale mengine yote tumeyasikia, tutaendelea kuyafanyia kazi. Ajenda yale ya vituo vya afya ndio jukumu letu, ajenda ya hospitali ya wilaya ndio jukumu letu. Na mzee wa Ulyankulu pale amechomekea jambo lingine jipya la halmashauri ya wilaya ikiwezekana kule. Hilo Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo, hakuna kuundwa kwa halmashauri mpya ya wilaya, lakini mimi ndo msaidizi wake, nimelisikia. Nimefanyaje? Siku mlango ukifunguliwa nitapata message, Kadutu amesema kilomita 180 aje katika makao makuu ya halmashauri, ama kilomita 80 ende kule Kahama.
Lakini kule kuna kata takriban 11 kama sikosei. Kuna kata 15. Na huku kuna kata ngapi? 16. Kule kuna kata 15 na huku kata 16. Lakini Rais ameshaelekeza kwamba sasa hakuna kuunda mamlaka mpya, kwanza zishughulikiwe hilo. Ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, siku maelekezo yoyote yatapotolewa, Mheshimiwa Rais itapompendeza, ninavyoona huko Ulyankulu ni sehemu ya kwanza kabisa ya kupewa kipaumbele, kama Mungu akijalia mbele ya safari. Kwa sababu ni kweli kama wananchi, walimu wakitoka kule kilomita 180 anakuja makao makuu hapa, shughuli yake ni kubwa. Nafikiri wakati maamuzi hayo yatapotolewa baadaye, ninafikiri eneo la Ulyankulu lina kila sababu kulipa kipaumbele endapo kipindi hicho kitadirisha likifunguka.